Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza.
Habari za asubuhi.
Salama salama bwana.
Kwa majina nikutambue kama
Mimi naitwa Majid Ibrahim. Nakusikiliza. Unataka nisimame kwenye nini? Kwenye pointi gani? Katika mazungumzo yapi umekuja nayo?
tusimame kwanza kwenye makundi kule CAF. Tumeona makundi tayari, Simba akiwa anawakilisha klabu bingwa Afrika, lakini pia Yanga akiwa anawakilisha Tanzania kupitia shirikisho. Kumekuwa na tetesi zikiongelewa, mmoja kundi lake ni kitonga, mmoja kundi lake ni gumu. Kwa upande wa Simba wanasema kundi lao ni gumu sana. Kwa upande wa Yanga wanasema amepangiwa na vibonde. Kwa upande wako makundi umeyatazamaje na una lipi la kuongelea hapo?
Waliozoea mashindano wanasema mashindano ni magumu. Wasiozoea mashindano wanasema mashindano ni mepesi. Kwa sababu wanaona Mazembe, wanawasikia Lille Bamako, wanawasikia wale US Monsters wa Tunisia. Hawakuwahi kupambana nao, hawakuwahi kudeal na mashindano haya kwa miaka hii. Kwa hiyo wao watachukulia kwamba ni mashindano ni mepesi, ila kwa walio deal na mashindano haya miaka yote wanakwambia mashindano ni magumu kwa sababu washacheza, wanajua ugumu wake, wanajua wanavyopambana. Kwa hiyo ndio hivyo, wasiocheza miaka yote utawasikia mashindano mepesi, Mazembe mwepesi, US Monsters hawamjui, Lille Bamako hawamjui. Kwa hiyo wanachukulia kila timu ni nyepesi tu kwa jinsi wao walivyozoea. Ila kwa anayecheza miaka yote anakwambia mashindano ni magumu kwa sababu anacheza kila mwaka kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka yeye anapanga karata mpya ya kupambana nazo. Ndio.
Kwa upande wa Yanga mashabiki wao wamekuwa wakisema kwamba upande wa TP Mazembe kumekuwa na wachezaji kadhaa kwenye kikosi cha Yanga ambao wametokea pale Congo DRC, wanawafahamu vizuri, lakini pia kwa klabu kutokea pale Real Bamako, yes, wanasema kwamba pale Djigui Diarra ameshacheza ligi ya Mali, kwa hiyo atawasaidia katika hilo. Lakini pia US Monastir wanasema kwamba Nabi mzawa pale anaifahamu vizuri, kwa hiyo mbinu zote wao wanazo.
Yaani hayo ni maneno ya nje ya uwanja hasa mashabiki, ila timu unaenda kupambana nazo si ni maneno, sio maneno. Tuliwapongeza Yanga kwa kufanya kile walichokifanya Tunisia. Si kwamba ni Profesa Nabi. Profesa Nabi kachanga karata zake, wachezaji wamepambana na wameweza kulifanikisha Yanga kusonga mbele. Unaokutana nao sio wale uliocheza nao. Yaani unaokutana naye ni mwingine, uliocheza naye kashapita. Kwa hiyo wanatakiwa wapange karata kwa wanaokutana nao. Group stage ni ngumu, haijalishi shirikisho, haijalishi klabu bingwa. Mimi naambiaga hata hapa kwamba group stage ya shirikisho na klabu bingwa mashindano yale ni sawa, kasoro kama vile Abdalla na Dula. Ni wale wale tu. Abdalla na Dula ni wale wale tu. Ila tofauti ni majina, shirikisho hii Champions League. Basi ila timu ni zile zile, huku inatoka huku inatoka huku. Mazembe leo anaongoza ligi ya Kongo. Mazembe na juzi kamfunga AS Vita goli 2-1. Juzi hapa kamfunga AS Vita goli 2-1. Wewe uweze ukakaa ukasema Mazembe wabovu. Mazembe anashika jackpot Kongo, leo useme Mazembe mbovu. Lille Bamako anashika nafasi ya pili Mali, uweze ukasema Lille Bamako mbovu. Huyu US Monsters yuko nafasi ya tatu mpaka ya nne katika ligi ya Tunisia. Baada ya Esperance de Tunis anafuata wale wanafuata the African hawapo saizi, ila wako nafasi ya tatu ya nne. Sasa kwa ubora wa ligi zao na sisi tunavyoona tunasema ligi yetu ni bora, wakati si bora. Mimi nasema ligi yetu si bora, ila kuna timu ndio bora katika hiyo ligi yetu, tunasema sisi ni bora. Hatuwezi kufananishana na wao. Hatuwezi kufananisha na wao. Wao watabaki tu kuwa bora. Inabidi sisi vilabu vyetu vinatakiwa vijifunze kutoka kwao. Ila sisi tusichukulie kwamba wale ni wabovu kuliko sisi. Kitu kama hicho hakipo.
Na kwa upande wa kundi la Simba tukiliangalia kiujumla, tumeona wengi wakiibeza Vipers ya Uganda. Ba uwezo wao sio wa hivyo mkubwa hivyo.
Anaibeza Vipers hajawahi kumii. Vipers nimeona mechi na Yanga hapa. Vipers niliwaona na mwaka msimu kama msimu uliopita hivi niliwaona. Vipers niliwaona msimu mmoja uliopita niliwaona na Yanga ni tofauti. Na mashindano na watakuja na approach nyingine ya mashindano. Na wanatoa watu, wataongeza watu. Ukiona timu inatoa mtu italeta mtu zaidi aliyotoka. Na malengo ya Vipers sisi hatuwezi kuyajua kwa sababu si wafuatiliaji. Ila labda wewe mwandishi kama unafuatilia katika habari za kimataifa hasa za Uganda, unaweza ukajua malengo ya Vipers katika mashindano haya ni yapi. Ila watu wengi hawajui malengo ya Vipers yako vipi. Hawajui Vipers ilivyo. Mimi nitaiheshimu Vipers kwa kucheza klabu bingwa group stage, nitaiheshimu Vipers. Na nitawaheshimu zaidi wale Casablanca kwa kuwa ni wazoefu zaidi katika mashindano haya. Na nitawapa heshima nyingine wale wa Guinea Horoya Kukutana tena katika mashindano, kwa sababu Simba haikuwahi kucheza na wale Raja, haikuwahi kucheza na hawa wengine. Ila hawa Nine Vipers kwa kuwa ni East Africa, tutapambana ki East Africa tu. Ila wale wa mbali wale tutajua tutapambana nao vipi. Soka la East Africa Simba tutapambana nalo.
Wakati huu ambapo mnaenda kwenye dirisha dogo la usajili, Barbara naye anajiuzuru. Nadhani kuna athari zozote ambazo zinaweza zikatokea hapo?
Kujiuzulu kwa Barbara naweza nikasema kama athari itakayokuwepo ni 30% kwa athari. Hasa mashabiki wengi wa Simba tumelia sababu tulimwamini yule dada kweli, alisimamia misimamo yake ya uongozi na tukamwamini. Sasa mtu mliomwamini akatangaza kuachia, lazima mtabaki midomo wazi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wengi tu sasa hivi tuko midomo wazi kwa yule dada kutangaza kujiuzulu. Nani atachukua nafasi yake? Hatujui. Anaweza kaja mtu jiwe zaidi yake. Tulimleta Senzo Mbatha Masingiza hapa. Ni mtu chuma, mtu jiwe. Akatoka Senzo Mbatha Masingiza, tukasikitika na sisi Simba. Tukaletewa jiwe zaidi. Yaani katoka CEO Barbara Gonzalez. Sasa watu wa viongozi wa Simba watakao watatulia, wanaweza kutuletea jiwe kubwa zaidi lingine. Likasimama katika nafasi yake likafanya kazi.
Cha kuambia mashabiki wa Simba cha mwisho kupitia kuelekea klabu bingwa, lakini pia wale ambao wamekuwa kama wamerudi nyuma hivi baada ya kusikia hizo taarifa za kujiuzulu kwa CEO.
Kwanza sio kuanzia klabu bingwa, kwa sababu klabu bingwa ni mwezi Februari. Kwanza kuanzia ligi hapa, washabiki wenzangu wa Simba, tutulie, tuipe support timu yetu, tutulize katika akili zetu, tuingize katika uchaguzi, tusilete makando kando tukapomoa timu yetu, tusimame katika mshikamano huu katika uchaguzi unaokuja, na tusimame katika timu yetu kuisupport katika kila mechi huko tunakoenda katika mashindano ya klabu bingwa. Ndio hayo.
Asante sana kwa maoni yako.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.